Tunaendelea kukupa updates zaidi kuhusiana na kifo cha mwanamichezo maarufu duniani katika mpira wa kikapu, namzungumzia Kobe Bryant ambaye amefariki katika ajali ya helikopta iliyotokea nchini Marekani. Lakini habari nyingine ni kwamba mmiliki wa timu ya kikapu ya Dallas Mavericks anayefahamika kwa jina la Mark Cuban amezungumza kwamba timu hiyo haitotumia tena jezi namba 24 kama heshima ya kumpa Kobe Bryant. Lakini pia Mark Cuban ambaye ni mmiliki wa timu ya Dallas Mavericks amezungumza kwamba wameshitushwa na taarifa hizi za msiba kutokana na kifo cha Kobe Bryant pamoja na mtoto wake Gianna. Lakini Kobe Bryant alikuwa ni balozi mzuri katika mechi zao za NBA, lakini pia yeye ni shujaa na ni mfano wa kuigwa. Hizi ni taarifa kutoka kwa Mark Cuban ambaye ni mmiliki wa timu ya Dallas Mavericks na kuzungumza kwamba jezi hiyo tayari wameshakubaliana na uongozi isitumike tena na iwe ni heshima kwa marehemu Kobe Bryant. Lakini pia kama tunavyofahamu, Kobe Bryant amefariki na ajali ya helikopta na bado taarifa zinaendelea kutoka zaidi na zaidi, na wanamichezo wengi duniani kuonekana kuguswa na msiba huu, wanasoka, wana masumbwi na watu wengi duniani. Hakikisha unabaki na sisi kuweza kufahamu zaidi nini kinaendelea katika msiba huu ambao umewagusa wanamichezo, lakini pia tasnia nzima ya wanamichezo duniani imepata pigo kubwa. Mimi na wewe inabidi tukae pamoja ili kuweza kufahamu zaidi nini kinaendelea katika msiba huu. Mimi naitwa Idi Mula, endelea kutufuatilia kupitia SamMisago TV mpaka wakati mwingine tukuhabarishe zaidi kuhusiana na msiba huu.